Asante kwa kujiunga nasi. Rais William Ruto ametangaza kusitishwa kwa ada za leseni za biashara kwa vijana wajasiriamali kwa muda wa miaka 2 katika mabadiliko makubwa ya sera yanayolenga kulinda biashara ndogo dhidi ya kusambaratika.
Rais ameagiza Baraza la Pamoja la Uchumi na Bajeti kubuni mfumo wa kuzipatia biashara ndogo na za kadri nafasi ya kujiimarisha.
Rais alisema haya leo alipoongoza hafla ya uzinduzi wa awamu ya pili ya mpango wa uwezeshaji vijana kiuchumi maarufu NYOTA katika uwanja wa michezo wa Ulinzi jijini Nairobi.
Uwanja wa michezo wa Ulinzi huko Lang'ata Ijumaa asubuhi ulisheheni shamra shamra za aina yake, vijana wakistahimili kibaridi kikali cha asubuhi. Ni sherehe ya uzinduzi wa awamu ya pili ya utoaji fedha chini ya mpango wa NYOTA. Rais William Ruto aliongoza ugavi wa shilingi bilioni 3 kwa vijana zaidi ya 122,000 katika azma ya kufungua kile ambacho serikali inataja kuwa uwezeshaji wa kipekee wa wajasiriamali wa Kenya.
Mimi najivunia vijana wa NYOTA. Hawajatuangusha, hawajatuaibisha. They have made us proud. Wale ambao hawakuwaamini waliwaambia hiyo pesa ni kidogo, waliwaambia haifai. Nyinyi kupitia kwa bidii yenu, kujitolea kwenu, mumetuweka madaha. Sisi leo tunawafurahia, tunawapigia saluti.
Kati ya vijana 122,000 walionufaika, 88,934 walipokea awamu ya pili ya shilingi 25,000 za kupiga jeki biashara zao, huku 33,269 wakipokea awamu ya kwanza za kuanzisha biashara zao.
Hawa vijana wa taifa letu la Kenya hawatafuti handout, wanatafuta opportunity, wanatafuta vile wataendesha maisha yao.
Lakini mbali na ufadhili wa fedha za kuanzisha biashara, serikali imechukua hatua zaidi katika kutatua changamoto za udhibiti wa biashara, hususan katika mfumo wa utoaji leseni. Rais Ruto akiagiza afueni ya malipo ya leseni kwa miaka 2 kwa wanabiashara hao.
Council ya Budget and Economic Council inayoleta pamoja county governments na national government chini ya uwenyekiti wa naibu wa rais. Nimesema tafadhali muweke framework ambayo itawapatia hawa wafanyabiashara wadogo hawa miaka 2 bila leseni, ndio biashara zao zikite mizizi.
Vilevile, Wizara ya Ustawi wa Vyama vya Ushirika imeagizwa kuanzisha utambulisho wa kipekee wa hazina ya NYOTA ili kuwawezesha watakaonufaika kupata mikopo, huku mashirika ya kifedha ya serikali kama vile Hazina ya Uwezo yakitarajiwa kubuni huduma maalum za ukuaji wa mpango huo. Vijana walionufaika katika uwanja wa Ulinzi walitoka kaunti za Kiambu, Kajiado na Nairobi.
Masalonist, bado nafanya natengeneza nails, so nataka kuweka vitu za wasichana za urembo. Yeah. So hiyo ndo nilikuwa na plan yangu from the word go.
Okay, thrift shop.
Ya, naenda vitu Gikomba.
Yes.
Sasa nikishaendea ninarudi nauza pale Phase 4 Dandora. Sasa hii ingine pia kuna customers waliniuliza maduvet, maizo, masheers, unajua zinachukua pesa mingi.
Vijana wengine 90,000 kote nchini wamesajiliwa katika mpango wa utoaji mafunzo ya ajira, huku wengine 20,000 wenye ujuzi usio rasmi wakitarajiwa kutathminiwa. Kamchemenza, Darubini.